Hatimaye katika sehemu saba hapa na mkali unaweza kumwita The Leader Movie ama Amani Library. Ni ndani Njoro Pepsi pale kama kawaida, New Land, mtaa wa Jitegemee. Jipatie bidhaa kama vile
Rudi utotoni.
memory card kuanzia 1 GB mpaka 4 kwa bei nafuu kabisa, zile original
Afa champion boy nite
flash disk pia zinapatikana pale. Lakini pia bila kuweza kusahau unahusika na masuala ya uuzaji wa movie zote kutoka Full Respect Family, zile season kalikali za kijanja na single movies za kweli mpya mpya kila siku.
pembe ongeze one thing clear. Bra bra.
Huyu ndo Amani the Library kutoka pale Moshi Kilimanjaro.
So Simba so chui inatosha kujigamba na sina maneno kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba.
Asante.
Msaa unaweza kuzaki
Lakini pia anahusika na masuala ya uuzaji wa vipodozi vya kina dada aina zote,
kalale wote ndoto si bado tuko macho mida ya wanga unga
huduma M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na Halo Pesa,
samba pasua miamba pasua anga
na pia anatoa huduma za luku
karanga
ikiwemo Star Times, Zuku, DStv, Azam TV na kadhalika.
kiwa hap kiwa juu
Ni Amani the Library, Amani the Leader.
ila muziki
Vunja vunja bei kama kawa, ikiwa ni katika sehemu ya saba kitu na kita Buchni Mo.
bambata
Bichni Mo hii hapa inazidi kusonga mbele, ama The Fly Warriors na The King Kankiri kama kawaida, AK Cool Fafa Alidi Mzigoni kutoka Full Respect Family na wakali kibao, bila kumsahau meneja mauzo unaweza kumuita Uzeni Uzeni ama The Lost Boy, pamoja sana DJ Murphy, Kinta Kunte,
Pumba kamchezi akakukimbia na bongo confuse ege kwenye blues no ex yetu kila siku kama vile movie
D Costa kama kawaida, pamoja na Meki D
kuta unatandikia watu
nawakilisha vyema zaidi Full Respect Family.
ya mnazi
Twende sawa katika sehemu ya saba bila kupoteza time.
funga mkanda
Beach Mo hii hapa.
ufate nyayo uchane msa
Shughuli itakuwaje? Junior tayari ameshaweza kutimba ndani ya Shaozeng, tayari kumtafuta Suri.
tunasemaga cha
Haya,
muziki acha maneno weka muziki
hii hapa ni sehemu ya saba tulipoweza kuishia.
나
Nitakusubiri wewe
보름 때마다 소흥에서 제일
kila miaka 15, nitakusubiri wewe
오게.
katika kibanzi kile cha zamani kilichokupo ndani ya Shaozeng. Naomba uweze kuja na kunitafuta mimi, sawa? Ni maneno Suri hawezi kuyasahau. Alikamata panga tayari kuanza safari.
이바고
Wewe mpiga filimbi, Sajong alimuita. Shika, haya ni malipo yako kama tulivyoweza kubaliana.
고맙군.
Asante.
떠나는 건가?
처음 약속한 대로
Unaondoka kwa sasa? Tuliingia makubaliano. Tukifika Shaozeng basi naomba tuweze kuachana.
혹시 소흥에서 가장 오래된
Unajua kibanzi cha zamani sehemu gani kilipo? Ni Yu Huai.
그럼.
Ndio kuna kibanzi cha zamani kiko Shaozeng huko. Alishukuru na kuanza kutafuta sehemu anaweza kuita Yu Huai kwenye mnara wa zamani. Baada ya kufika hapa, nyuma yake alikuwa akiweza kupita Jongwang, lakini hakuweza kumuona. Jongwang na yeye yuko Shaozeng. Taarifa Junior hana.
20날 넘게 먼지 속에서
Tumesafiri kwa siku 20. Nguo zangu na nywele zangu zote zimechafuka. Leo nahitaji kuweza kujipumzisha huru sana.
아공의 피리
Lakini muda, nimesikia filimbi ikiwa inaweza kupigwa. Anaambia mtu ule tayari ameshaweza kuondoka, mpige filimbi.
그 악공 녀석 말이야.
Nini?
떠났다고?
Kaondoka? Kaenda wapi?
그야 모르지.
Mimi sijui. Kachukua malipo yake na amekwenda.
데려와. 내 앞.
Fanya haraka na ukamlete. Rudisha hapa.
싫어.
Hapana.
뭐야?
Nini?
했어.
Siwezi kumtafuta. Binti anaondoka, jamaa akamkamata. Niache.
더 이상 상관하지 마.
더 이상 그놈에게 가까이 가면 그땐 네가 불행.
Huwezi kutafuta furaha kwa mwanaharamu kama yule pale. Umenielewa?
그놈은 이리의 눈을 가졌어. 그런 눈을 한 놈도 불행하게 만들어버린다고.
Jamaa sema wale kama mbwa mwitu, nikiweza kumwangalia watu kama wale ni watu ambaye hawezi kuleta furaha katika maisha yako. Kwa hiyo fanya haraka na uweze kumsahau. Nikimwangalia tu macho yake hivi. Una vitu vya umuhimu sana, mizigo ya umuhimu ambayo unataka kuweza kuishughulikia.
저기
Karibu, samahani mheshimiwa. Yu hai unaijua ni sehemu gani ilipo?
일로 쭉 가면
Shuka na barabara, nyosha goti moja kwa moja utaona mlima, kata kulia. Fuata ule mlima utakuwa umeweza kufika Yu hai. Okay, asante. Na Namgong State iko wapi?
십니까?
아, 알다 마다요.
Bila shaka pia najua. Ina maana kwamba unakwenda huko kwa sababu ya kuhudhuria harusi.
혼인잔치를요?
Kuna harusi? Ndio maana yake. Kijana anaoa, anamuoa binti wa mke wa kwanza Taroga. Nasikia binti wanaweza kumuita Lady Suri, ni mwanamke mzuri hapo mjini hamna.
일을 한다고요?
Anakwenda kufunga ndoa.
남궁세.
Ndio Young Master Jong Kwang wa Namgong House ndo anaweza kwenda kumuoa mtoto wa General. Habari zimetapakaa Shao nzima inajua Jong Kwang ndo anamuoa Suri. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Binti anasema leo ndo siku yenyewe ya kukamilisha mwaka wa 15. Amesubiri kwa miaka 15 mingi, lakini wa leo anaomba sije kaweza kutokea ikapita bila kuweza kumuona Junior. Jamaa alifika kwenye huo mnara wa zamani ulikuwepo Yuan. Maandalizi yanaendelea. Binti anatakiwa kuolewa. Sijui kama itakuwa ni rahisi.
공자님.
Young Master, tafadhali ingia ndani. Ya Ulaya kutaka mazoea kuangalia angalia, mimi sina bwashia kama wewe bwana. Na dharau pumbavu.
재수.
Ka kitu gani akahakana tabati aka.
아, 설리.
Sorry. Naomba tafadhali ukae. Mama namkaribisha vizuri kwa sababu Young Master yuko pale.
테니.
Mimi naondoka kwanza. Kwa nini msije mkaweza kuzungumza? Hata mimi mwenyewe pia inabidi niweze kuondoka kwa sababu nina mambo kadhaa kuweza kudiscuss na General Taroga. Kwa hiyo akawaacha kijanja janja pale wawili waongee, wataelewana kwa sababu wako wawili. Sio kwa binti wanamuita Sururi.
설리.
Sururi. Mwanaume huko bado anazidi kusubiri. Labda Sururi atakuja. Junior bado yuko hapa.
돌아가십시오, 공자님.
Tafadhali naomba uweze kurudi.
제가 이 자리에 나온 것은
Niko hapa leo kwa sababu ya kuweza kupinga ahadi ya baba yangu ya mimi kuweza kuolewa na wewe.
다시 한번 말씀드리지만 저는 공자님
Na nakwambia tena kwamba siwezi kuolewa na wewe. Jalishi nini kitakachoweza kutokea. Namgong Jongkwang.
나도 알고 있었어.
Hilo najua kwamba utaweza kubali. Sasa nini unataka?
더 이상 긴 말씀 드리지
Hakuna kingine cha ziada cha sisi kuweza kuzungumza.
나 역시 포기하지 않소.
Lakini siwezi kukata tamaa kirahisi.
그렇게 쉽게 물러설 거였다면
Kama ingelikuwa ni rahisi ningerudi tokea mwanzo. Lakini mpaka kumaanisha ndoa, ujue kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani.
나는 그대 때문에
Lady Suri, Kwa ajili yako wewe
소중한 친구를 버렸어.
nimempoteza rafiki yangu. Anataka kuondoka, jamaa akamkamata.
그래도 내가 실수까지
Hata kama unipendi mimi sana, najua kuweza kuforce hisia kwako
한심스럽겠지.
ni kosa, ni sawa na kumkatili mtu. Mambo yangu yote niliweza kuweka pembeni. Hii ni kuashiria ni kiasi gani nakupenda. Nahitaji kuweza kukutana na Junior.
진아를 만나러 가야 돼요.
Kusikia Junior ikabidi kuweza kumwachilia binti. Bibi akaondoka. Jongkwang. Binti wakati anatoka na mawazo,
그자가 소흥에 와 있습니다.
huyo mtu ameshaweza kufika hapa ndani ya Shaozing, anasikia maneno ndani yanazungumziwa. Yo Junior ndio mtu mwenyewe. Yo Junior tena, Yo Junior mtu aina gani huyo? Binti anasikia yale mazungumzo.
전에
General, umeshaweza kusahau nini kilichoweza kutokea miaka 20 iliyoweza kupita?
일목과
Namaanisha Yo Jangwok.
유진아는
Yo Junior ni damu ya Jangwok.
비천신기의
Aliweza kufia kwenye mishale yako. Na huyo kijana sasa hivi ndo amekuwa ni mrisi wa Bichun Manyu, na yeye Bichun Manyu ndo anayo.
출산의 흔적이 있었습니다.
Yule bwana na mtoto anaambia ile usiku, kwa sababu tulikuwa na jambo la umuhimu la kuweza kufanya, nilificha kwamba mke wake ameweza kujifungua.
벌써 비천신기를 어느 정도 연마하여 몸에
Na sasa hivi tayari ameshaweza kuwa ni master tayari, kwa sababu kwa kipindi chote ndo alikuwa na hiyo Bichun Manyu.
받아서인지
Ni damu ya pekee ya Jangwok.
휘두르는 것만으로도
Tayari sasa hivi ana simple stroke kadhaa. Ni mtu ambaye anaonekana na nguvu mno.
그런데
Lakini kwa nini? Kwa nini ameamua kuweza kuja huku?
이미 모든 것을 알고 있...
Ni kwa sababu ameshaweza kufahamu kweli na anahitaji kulipa kisasi juu yangu mimi. Anaambia hapana. Mpaka sasa hivi hajui chochote.
누구의 손에 죽었는지 그 죽음
Hajui ni nani au wazazi wake walifia kwenye mikono ya nani.
그럼 왜?
Sasa kwa nini uko hapa?
설리소저 때문입니다.
Amekuja hapa kwa sababu ya Lady Suri. Hey! Yaolai akamkumbuka. Binti alisema kama huyu akifa na mimi nakufa.
그만해!
Yaolai alikumbuka vizuri.
왜 사람들이야? 이놈을 살리고 싶다면 네가 소흥으로 가면 된다. 출행 시간이 늦지 않도록 서둘러.
네.
Hata General alikumbuka vizuri. Kwa hiyo nataka kuweza kuniambia ni yule jamaa alikuwepo maeneo Flower Plums District. Akamwambia ndo maana yake.
기이한 인연이라 생각했습니다.
Ndio amekuwa ni tatizo na hicho ndicho kilichoweza kumleta. Sasa itakuwaje mtoto ambaye uliweza kuwa wazazi wake akaweza kumwoa Suri? Binti akaona Mungu wangu. Alisikia kishindo. Yaolai akatoka spidi kuangalia ni nani alikuwa anasikiliza mazungumzo. Huo analikuta limeanguka hapa. Yaolai kuangalia kwa mbali alikuwa ni dada yake. Akatambua tayari dada atakuwa ameweza kupata ukweli. Sururi. Binti anapata ukweli kwamba baba yake ndo mtu aliweza kuondoa familia ya kina Junior, lakini Junior hafahamu chochote.
누구더냐?
Ni nani? Hakutaka mpambe wote hapa ndani.
장군 그만 가보겠습니다.
Inabidi mimi niweze kuondoka General. Sawa.
누구더냐?
Ni nani? Ni Sururi.
설리?
Sururi?
앞으로는 집 밖으로.
Kuanzia leo huyo mwanamke asije kaweza kutoa mguu wake hapa kwenye nyumba. Sawa, kwenda mahali yote. Naomba ondoke. Lakini baba,
모든 게 사실입니까?
haya yote ni ya kweli?
뭐가?
Nini?
아버님.
Baba, kuua katika uwanja wa vita Ni jambo la heri, lakini kumbe uliweza kuua watu wengine kipindi mimi na umri wa miaka 15. Kaa kimya na kuheshimu sana baba.
더 큰 힘을 얻어 제국을 위해 쓰시려는 것으로 이해.
Kwa nini unahitaji kuweza kuhakikisha hii ndoa inafungika? Umeseti Suria hawezi kuolewa kwenye familia ya Namgong. Eh? Ni kwa sababu ya kuweza kupata cheo kikubwa. Eh?
신의 출세를 위해 남궁 세가의 자객이 되었던 겁니까?
Ulifanya ugaidi kwa sababu ya amri kutoka ndani ya nyumba ya Namgong. Eh? Nimekwambia funga mdomo, acha kuongea mambo ajabu ajabu. Mheshimu babake, lakini kumbe kupitia mafanikio, pesa, akafanya maangamizi. Binti anataka kukata mshipa mkuu wa damu hata afe, kuliko kuwa miongoni mwa watu wanaotokea kwenye familia ya Taroga. Mwisho alibadilisha mawazo na kisu alitupa pamoja na ala yake. Suria ameweza kutoroka, kapitia kule kwenye garden kasepa. Ni tatizo ya Holai. Kazi unayo, najua ni kipi cha kufanya dada yako azuiliwe. Binti anasepa ya Holai huyo hapo nyuma. Torati iliweza kutolewa na mzee mmoja.
넌 지금 나가서 일을
Sajo, niletee Suri hapa kabla hajaweza kukutana na huyo mtu. Akapita njia nyingine ambayo ni shortcut. Mwamba alikaa akiwa anaweza kusubiri kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Mwaka 15 ndo huu hajamuona Suri. Kaona ni heri tu mimi niondoke. Balaa linakuja. Lakini sasa hivi Genius sio mtu wa mchezo mchezo. Anapiga hatua kuweza kuondoka kwenye ule mnara uliokuwa juu ya mlima wa Shaozing. Anasikia sauti ya farasi mbele ya Olai, ndio wa kwanza na timba kabla binti anaweza kumuita Suri, maana alipita shortcut. Shemeji bwache. Hapo sasa kuna maelewano leo, ila ya Olai hataki kumuona pia dada yake anateseka. Sijajua atakuwa na maamuzi gani hapa. Ni hatari na hiyo panga yake mzee. Hu hu. Panga inatoka kwenye mkono nazunguka kama mara tatu afu inarudi. Unanikumbuka?
무식한 녀석.
We mpuzi. Umekuja Shaozing tena?
리는 어딨어?
Suri yuko wapi? Hujanisikia? Anatakiwa kuweza kuolewa na Young Master kutoka Namgong.
근데
나는 소문 따위 믿지.
Maneno yametapakaa kila mahali. Mimi sisikilizi maneno yanaweza kuzungumziwa na muamini Suri. Porojo, pumba, sizisikilizi. Haijalishi nini kitakachoweza kutokea. Suri lazima atimize ahadi yetu. Angalia nyie wapuuzi wawili. Bado mnaamini masuala ya ahadi.
자, 승부다!
Basi tuingie makubaliano. Kama utanishinda, dada yangu nitakukabidhisha kwa mikono yangu kwako.
지나면 모든 건 수포로 돌아갈 터.
Na leo siku mambo yote yataweza kutoweka kama vile moshi. Baba, ahadi ya Yolai, jamaa atakiwa kuweza kumshinda, atampatia dada yake mwenyewe. Mambo yote yataishia hapa kama vile moshi. Hatakuwa na bifu naye, ruksa kuondoka na sister, utamlinda unavyojua.
뭐라,
Njoo, onyesha ujuzi wako.
이놈이 얼마나 강한지.
Nionyeshe nguvu ulizokuwa nazo. Moto. Skills alizokuwa nazo jamaa inawezekana kuweza kupotea pap, hatimaye hapo hapo unashangaa kafika. Kijana Gugurio. Gugurio manzei. Ho ho. Katupwa panga. Zunguka naye inabidi kuweza kuikataa. Ya Ulaya kaikamata tena katupa. E bwana. Yapa. Nam. Junior. Cheki mambo hayo. Akapotea pap. Dogo kachezea. Sekunde kafika panga shingoni. Nini?
Shemu acha utani shemu. Washe. Suliri yuko wapi?
진아야!
Junior! Suliri maskini Mungu naye anafika. Wanapendana kiasi gani? Unafikiri ni furaha ya aina gani kuweza kukutana baada ya kupoteana kwa miaka 15? Leo wanakutana tena Hamadi. Haisai. Sasa jamaa halisi ni kama ndoto. Chinia anamwamini Suri, haamini porojo za watu kwamba Suri anaolewa na mtu gani. No, yeye tu. Na je, siku akiweza kupata ukweli kwamba Suri ndio anatokea katika familia ya mtu ambaye aliweza kuondoa familia yake, je, itakuwaje? Mimi sijui. Picha mu hii hapa ni sehemu ya 7 na The King Can Kill mzigoni kama kawaida. Yao Lai hakutaka makuu tena, na alitambua furaha ya dada yake ni ipi. Yeye mwenyewe
지금 바로 산을 타고 남쪽으로 도망가라.
aliambiwa aweze kuelekea maeneo kusini, kutoka kabisa katika hii milima, kwa sababu mtapatikana haraka iwezekanavyo.
행복해라.
Nawatakia furaha nyinyi wawili. Leo binti kwa mara ya kwanza anamuita Yao Lai kaka.
고마워요.
Asante. Jamaa alitabasamu. Pele. Mlinde dadangu, mpe furaha. Mimi sina kingine. Kama baba ataniua acha aniue. Nyinyi ondokeni. Huyu ndo kaka. Big up sana. Mkali mbele. Wawili wapenda nao hawa hapa. Leo wanakutana tena. Ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani. Lakini kuna mateso makubwa yanaweza kuja. More than pain, more sad, more sorrow. Ni kiama mzee. Anyway, tuje moja kwa moja upande wa pili. Kuna ripoti zilizokuwa zimeweza kupatikana, zilitakiwa kuweza kufikishwa kwa binti kutoka nyumbani kwa General Taroga. Mambo yamekuwa tofauti, hali imekuwa sio, binti anapiga pombe tu.
점점 무례해지는군.
Mmekuwa ni watu wazuraji sana, eh? Kuja hata kuweza unaingia tu bila hata kuweza kugonga kwenye chimba yangu, anaambia vijana wamerudi na wamekuja na taarifa kwamba binti wa Taroga ametoweka.
난공세과 혼담이 오가는 중이었대.
Na wasema ilikuwa anakaribia kuweza kwenda kuolewa na Namgong, kijana ambaye anatokea katika nyumba ya Namgong. Na mtu aliweza kumtorosha ni yule jamaa eti anaweza kupiga filimbi, kwa sababu yule jamaa alisema kwamba kuna mwanamke ambaye anamsubiri maeneo ya Shaozing.
아닐까?
Vipi, mbona umeshtuka? Dogo nakuja anachezea kibao.
마음껏 치십시오.
Nipige kwa moyo wako, vunja baadhi ya mifupa yangu mpaka utakapoweza kuridhika na kurejesha furaha yako. Lakini na sharti, naombi moja. Kama kweli unampenda Suri, basi mwache aende aishi kwa furaha.
정이
Kama bado naikti kama baba, na kuomba mwache huyo mwanamke aondoke. Kavutwa panga, unataka kufa? Ukiendelea kuongea na kuua.
아버님!
Baba, funga mdomo
어리석은 녀석.
kama unahitaji kuishi. Najua babake ana masiara huyu. Oh, anakuchinja kweli. Yao Lai akakaa kimya. Yongkwang akiwa zake ndani ametulia, anashangaa. Bado hamjampata huyu mtu? Eh? Hamjawapata? Ambaye ndo manake mheshimiwa. Tujue ni wapi alipoweza kupita, lakini na uhakika watakuwa wameweza kukimbilia milimani.
하면 아무래도 요성제 쪽인 것 같습니다.
Kila mmoja akawa anaweza kutoa ushauri wake mahali ambapo atakuwa ameweza kuelekea.
회계산을 택하죠. 그 길이 험하긴 해도
Njia mnaweza kuizungumzia ni sehemu ambayo ni hatari. Yinghua kwenye huo mto ni hatari. Zhao Yangjin katika huo mto wanaweza wakawa na tumaini la kuweza kusurvive. Young Master Jokwang, wewe jipumzishe, hili swala tutaweza kulishughulikia sisi.
정원유에게 변국
Anaambia ikiwa bibi harusi wangu hayupo, sasa inakuwaje mimi naweza kukaa pembeni? Lazima tujumuike wote kwa pamoja. Baada ya safari ndefu walijificha kwenye mapango fulani, ni cave. Koka moto akiwa na binti, lakini binti kashapata ukweli. Nini siri ya maisha mtu huyu?
않아.
Ni kweli nilikuwa nikiweza kuogopa na mambo mengi yalikuwa akiweza kumshangaza kwa kipindi chote, mambo yote yaliweza kutokea mpaka sasa.
그런데도
Nilikuwa nikiweza kusikia, sitegemei wala sikutegemea kwamba sasa uko pembeni yangu, na kiukweli sasa umekuwa yani ni thina.
말랐다.
너도 많이 말라.
Nawe pia
참,
mjomba wako yuko wapi? Binti ana taarifa. Kumbuka aliondoka kabla, na ile ndio ilikuwa siku ya balaa, siku anaondoka.
돌아가셨어.
Kashatoweka.
비천신기를 노리는 놈들한테.
Aliwaona watu wanaweza kuifuatilia Bichun Manyu.
삼촌이 돌아가시기 직전에
Kabla hajafa
부모님 얘기를 들었어.
aliniambia kila kitu kuhusiana na wazazi wangu.
부모님?
Kuhusiana na wazazi wako? Binti akahisi jamaa labda anajua kweli. Ikiwa ni amri ya kuweza kumlinda mimi, wote waliweza kuuawa. Jamaa kuambiwa maadui wazazi wake. Hao watu walikuwa wakiweza kuhitaji Bichun Manyu tena vibaya sana.
날 지켜내. 결국
Kuongea kiukweli tu, nisema yote yametokana mimi. Baba yangu na mama yangu wamekufa kwa sababu yangu mimi, na mjomba wangu pia amekufa kwa sababu yangu mimi. Binti ukweli anaujua, alimwambia Jinia, naomba unisamehe.
미안해.
미안하다니.
Nikusamehe kwa nini?
그냥
Kwa sababu ya mambo mengi.
나 이제
Muda si mrefu mimi nitakuwa sio Taroga tena,
그런 이름 따윈 처음부터 나한테 아무 의미 없었어.
kwa sababu kuanzia mwanzo hili jina lilikuwa halina maana yote kwangu.
타로가란 이름
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sahau jina la Taroga, niite Sururi tu. Wewe elewa Sururi, sawa?
그런다고 약속해줘. 응?
너 여전하구나.
Bado hujabadilika kabisa.
떼쓰는 것까지.
Unajua kuhusiana na jina.
그래.
Okay, na kuahidi
네가 원한다면
kama unahitaji na mimi jina langu niweze kulitupa
너만 내 옆에 있어준다면
kwa muda mrefu, nitakaweza kuwa upande wako, nitakupenda milele.
사랑할 거야.
Maneno ya busara, maneno mazuri, yale yanayostahili kwa mwanamke ndio haya Junior anaweza kumwambia Sururi. Junior
사랑해.
binti naye alimjibu, nakupenda wewe. Bwana, hii hapa ni katika sehemu ya 7.
Kwa usiku huo katika pango mambo yaliweza kuendelea, mimi sijui, yalikuwa ni mazito. Lakini je, ni yapi yatakayeweza kufuata katika sehemu ya 8? Na kusisi ya kukosa bablai. Bitch no more, not the king. Bye bye. Yeah, sehemu ya 8 inafuata, tunaunganisha muda si mrefu. Lakini mambo yote mukide, mambo matamu tamu ni kutoka ndani ya Full Respect Family kama kawaida, inafahamika vyema zaidi. Tunapatikana pale maeneo Kariakoo, Dar es Salaam, mitaa ya Agri na Masasi, bila kuweza kusahau pale Tandika, stendi ya Tabata. Pia ofisi za Full Respect Family zinapatikana kwa huduma safi kila siku. Ni The King, nikwambia kwamba sina la ziada, lakini bila kuweza kumsahau mtaalamu unaweza kumuita Lazy Studio, anaweza kupatikana pale Iringa, njia panda Mtwivila. Huyu ni muuzaji wa series kwa bei jumla na rejareja. Sambamba na mkali wao unaweza kumuita Hamadi Studio. Ujamaa naye pia anapatikana pale Shinyanga, nguzo 8, karibu kabisa na Dampo. Movie zote kutoka Full Respect Family, au ni wadau wa kijanja kabisa kuweza kuwasaka. Yep. Hapa sina la ziada katika sehemu ya 7. Sasa tuunganishe moja kwa moja katika sehemu ya 8 ili kuweza kupata habari zaidi.